Cha sheria cha mwenendo wa makosa ya jinai nambari 235 kifungu cha kwanza, Mheshimiwa Jaji Agustino alieleza kwamba washtakiwa wote mahakama imejiridhisha pasina kuwa na shaka kwamba hawana hatia katika yale makosa wanaoshtakiwa nayo, kutokana na udhaifu pia wa ushahidi ulioletwa na upande wa jamhuri. Hivyo washtakiwa wote 9 wameachiwa huru.
Illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu.
Waandishi wa habari, nawashukuru sana kwa kuweza kufanya ufuatiliaji wa kesi hii ambayo ilikuwa ni kesi ya jinai namba 63 ya mwaka 2022 iliyokuwa ikiwakabili mashehe 9 kwa tuhuma za ugaidi na mauaji na jaribio la kufanya mauaji. Kama itakavyokumbukwa kwamba huu ni mwendelezo wa Mahakama Kuu ya Tanzania kuwaachia washtakiwa mashehe ambao walikuwa wameshtakiwa kwa mafungu katika kesi 19 ya mwezi wa 6 mwaka 2023 mbele ya Mheshimiwa Jaji Agustino Rwizile, imewakuta washtakiwa wote 9 kwa maana mashehe wa Arusha hawana tuhuma zozote, hawana hatia yoyote ya makosa ya ugaidi na yale ya mauaji na kujaribu kuua ambayo walishtakiwa nao na yakawafanya wakae mahabusu kwa takribani miaka 10. Kwa hiyo wameachiwa huru leo baada ya jamhuri kushindwa kuthibitisha tuhuma hizo kwa kiwango ambacho kinahitajika kwenye sheria. Na mahakama imetoa wito kwamba si vyema sana jamii na hasa waandishi wa habari pamoja na wenye mamlaka kutumia makosa ya ugaidi kama mihemko, kwa sababu kwa kufanya hivyo inaweza ikachochea vitendo kama hivyo vikafanyika. Kwa hiyo makosa kama haya yanatakiwa kuchukuliwa kwa tahadhari kubwa sana, kuanzia ukamataji na uendeshaji wake, ili kuweza kuepuka kuwakamata watu ambao hawahusiki, lakini kuwa encourage watu wengine ambao pengine wanaweza kuwa wanafanya matukio kama hayo na kusababisha taharuki katika jamii. Lakini pia mwisho wa kesi hii ni uthibitisho pia kwamba utaratibu wa kuwakamata watu na kuwashtaki kwa makosa makubwa kama haya umekuwa ni utaratibu ambao ni wa kionevu sana, kwa sababu kuna baadhi ya washtakiwa walipoteza viungo vyao kama miguu, waliumizwa, wamekuwa na vilema vya maisha katika.